Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana al-i'ana fima tawafaina min al-ibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa hurma na utukufu wake Allah, leo tunaongelea ndoto. Tutakuletea ndoto ya mtu aliyelala akaona kitunguu, anachemsha kitunguu, anakata kitunguu, au kwa namna yoyote ile ambayo umeota kitunguu. Nini maana ya kitunguu katika ndoto yako? Basi twende pamoja kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hali ya kuwa tukiwa na usemi wetu tunasema ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Sasa tunasema kitunguu katika ndoto, tunasema baadhi ya wazuoni wamesema kuwa mtu anapolala kisha akaota kitunguu, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba fasiri ya kwanza ni karaha, lakini pia kitunguu fasiri yake ya pili ni furaha, lakini pia fasiri yake kitunguu maana yake ni uduni, yani udhalili. Lakini pia fasiri yake ya tatu maana yake ni shari. Kwa kitunguu kama kitunguu, haijalishi kimekatwa, kinapikwa au nini, almuhimu umekiona tu ile kitunguu, basi na maana zake hapo zinaanza. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratul Baqara aya ya 61, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qal atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum waduribat alayhim dhillatu wal maskana waba'u bighadabin min Allah dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Hapa katika hii aya Allah tabaraka wa taala alikuwa anaelezea wale waja waliotangulia kabla yetu, walikuwa wakipewa chakula, yani chakula kinatoka mbinguni na kushuka ardhini, zile inaitwa manna na salwa, eh? Mtu akisikia tu njaa anaomba tu kwa Mwenyezi Mungu na meza inashuka ikiwa imejaa vyakula kila kede kede, watu wanakula wanapiga msosi kama kawaida. Sasa ikaenda hivyo, hatimaye wenzetu wakaona ni kero kwamba kila siku tu chakula cha kutoka mbinguni, cha kutoka mbinguni. Sasa Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe chakula kinachotoka ardhini. Miongoni mwa vyakula hivyo ndio wakaweza kueleza mboga mboga, sijui mchicha, vitunguu, thumu na mambo mengine, vyakula vingi. Sasa moja ya chakula kilichoelezwa ni basaliha, yani kitunguu maji, ambacho leo ndio tunakieleza kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo unapoota kitunguu maji, tukasema fasiri yake za kwanza kabisa ni karaha, furaha, uduni, lakini pia shari.
Na baadhi ya wanazuoni wengine husema kuwa kitunguu katika ndoto kinajulisha kudhihirika kwa baadhi ya vitu vilivyofichikana. Pia inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu hata hicho kitunguu chenyewe basi hakipatikani, hakiotei nje nje, kinaota ndani ya ardhi, na ili uweze kukitoa ardhini lazima ukichimbe pia. Kwa ni katika hali ya kufukua kitu kilichokuwa kimejificha. Lakini na baadhi ya wanazuoni wanasema kuwa kitunguu maji katika ndoto inajulisha utajiri. Kitunguu maji ni utajiri pia. Sasa tunaenda nukta ya pili ya ndoto ya kuota kitunguu maji usingizini, tunasema basar fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kitunguu maji cha rangi ya kijani, akakiona kitunguu maji cha rangi ya kijani, basi njozi na kujulisha kwamba utapata faida nyingi pamoja na shida nyingi. Lakini pia nukta ya nne ya ndoto ya kuota kitunguu maji usingizini, tunasema basaru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula vitunguu maji vingi sana, nakawa anakula vitunguu hivyo, basi huyo mtu aliyeota ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utakuwa na afya njema na huzuni nyingi na kufarikiana na walio wa karibu yako kwa wingi sana. Hiyo ni maana ya nukta hiyo ya nne ya ndoto ya kuota kitunguu usingizini. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kitunguu usingizini, tunasema basalu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota ya kwamba kakiona kitunguu maji, kakiona kitunguu maji kisha akawa hajakila hicho kitunguu chenyewe, ameishia tu kukiona, basi ndoto inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni kheri kwako, ndiyo maana yake. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kitunguu maji usingizini, tunasema basaru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamenya kitunguu maji, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utadhibiti mwanamume au utamdhibiti mwanamume. Na nukta ya saba ya ndoto ya kuota kitunguu maji usingizini, tunasema basaru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitunguu maji au anamenya kitunguu maji, na katika hali ya kawaida huyu muotaji ni msafiri, akiwa katika safari akawa ameiota ndoto hii, basi hiyo ndoto inamjulisha ya kwamba utakuwa na afya njema na utarejea salama katika safari yako. Ikhwan, ndugu zangu, ama ningeweza kuendelea kulingana na muda hautoshelezi, basi niweze kuishia katika nukta hii ya saba, na nitakuja kwa mara nyingine tena kuja kuendeleza hapa tulipoishia kwenye nukta ya saba kwenda mpaka zinginezo zilizobakia. Inshallah nikutakie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.